Hapa tutasoma kuchora chati. Kuchora chati. Hapa tutasoma kuchora chati. 1, 2, 3, 4. Haya, hii inaonyesha tukihesabu ni 1. Kwa hivyo inaandikwa 1, 2, 2, 3, 4. Lakini kuanzia hapa ukifanya kitu inaitwa tally, unaandika 5 aje. 5 iandikwe hivi, 5 iandikwe hivi, 5 iandikwe hivi. 5 inaandikwa hivi. Unaandika 5. Haya, naye 6. 6 ni hii kama hii, alafu unaongeza 1, unaandika 6. 7 hii unaandika 7. 8 unaandika 8. 9 unaandika 9. 10 unaandika 10. Na inakuwa ni hivyo. Basi umepata, tumefikia hadi 10. Hizi vitu ni muhimu, kwa hivyo kila mtu anafaa kuzijua. Azisome tu pole pole. Unaweza simamisha hii video ili ujue, kwa sababu vitu kama hizi hutumika kwa njia mbalimbali. Acha nionyeshe mfano wa kutumia hii. Vitafuno pendwa. Vitafuno kwa Kiingereza inajulikana kama snack, pendwa favorite. Kwa hivyo ni favorite snack. What's your favorite snack? Hapa tutatumia tally kujua ni ngapi. Tally. Hapa kuna ice cream, kuna chokoleti. Wacha tuchore na kuna chokoleti, kuna chokoleti. Kuna ice cream, kuna chokoleti na kuna samosa. Kuna samosa. Haya, hapa kwa hii tally inaonyesha watu watano walichagua ice cream, watu wanne walichagua chokoleti, watu 8 walichagua samosa. Kwa hivyo tukiandika hizi nambari tutaandika aje? Tumeshaziandika hapo kwa ukurasa wa kwanza. Kwa hivyo hii ni 1, 2, 3, 4, alafu 5. Andika tu 5. 1, 2, 3, 4, andika 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, andika 5, 6, 7, 8. Jibu ni 8. Haya, swali za kwanza. Haya, ice cream ilipata kura ngapi? Tuseme hii ni kaa kura. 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 Ice cream ilipata kura ngapi? Ilipata kura 5. Chocolate ilipata kura ngapi? Ilipata kura 4. Samosa ilipata kura ngapi? Ilipata kura 8. Haya, swali lingine ni gani ilipata kura 4? Ni chokoleti. Chokoleti ilipata kura 4. Gani ilipata kura zaidi kabisa? Zile kura za juu, yani zile kura mingi. Kura nyingi. Kura nyingi, naweza sema kura nyingi. Zile kura zaidi kabisa ni samosa. Gani ilipata kura ya chini kabisa? Chokoleti tano. Na watu wamesoma kufanya kutumia tally. Na ni hivyo. Asanteni.